Okay, mzee, habari yako?
Yes, nzuri sana, karibu mgeni.
Naona uko kwa kazi.
Oh, asante sana.
Hii ni kazi gani ambayo unafanya?
Mimi najaribu kufanya kazi ya ukulima, kupanda mboga kidogo kidogo ili nisaidie.
Sasa tuseme kwa majina unajiita nani?
Naitwa Khafwafwa Mumenya Khatobo.
Okay, Mr. Khafwafwa. Hii ujuzi ya kutengeneza hii gunia ndiposa upande mboga ulitoa kwa kikundi gani? Ama ulitoa wapi yani kwa fupi?
Nilitoa kwa kikundi kinaitwa Green Stabija Green Farm.
Okay. Sasa ungependa wananchi waonelee vipi huu mradi wako?
Wauone kuwa ni wa muhimu zaidi na ni wa maana, unaweza kumsaidia mtu wakati anakosa mboga, anaingia hapa anachuna mboga yake, anaingia kwa nyumba anapika.
Oh, sasa unamaanisha kwamba sio lazima ukuwe na sehemu kubwa ya shamba ndiposa ufanye mradi kama huu.
Ya nini? Hata hii mimi nimepanda mbali, unapanda karibu kwa mlango.
Hii gunia sasa tuseme mkopo wako huu una mashimo mangapi sasa?
Hii gunia ina mashimo 35,
Kumaanisha kwamba mboga zako zenye umepanda hapa ndani ni 35.
ni 35.
Okay. Sasa kuonelea ya kwamba ukulima ndio uti wa mkongo.
Ukulima ndio uti wa mgongo, kila kitu kinapatikana kwa ukulima.
Oh, safi sana mzee, na naona kwamba wananchi mnapoutazama huu mkopa, mzee ameweza kupanda ndani mboga yake na kumaanisha kwamba ana sehemu tu ndogo ya shamba, lakini ameweka miti yake aina ya mwembe, mpaipai, mfenesi na pia machungwa iko ndani. Sasa kufikia kwa huo mradi nimeonelea pia amepanda sukuma ndani ya mkopa na kusemekana kwamba sio lazima ukuwe na sehemu kubwa ya shamba ndiposa uweze kufanya mradi kama huu. Sasa wakulima mnao chipa shughuli ya kurandaranda tu, msipoteze muda wenu kwa kurandaranda, bali tengenezeni mikopa kama hii mkipanda mboka, ili tusiwe na ukosefu wa mboka katika hili taifa letu la Kenya.
Yes. Yeah.
Naomba serikali kwamba mnapoona mtu akifanya mradi kama huu, pia mjaribu kumpatia support ili aendelee akijua kwamba ako na serikali pamoja, maana ukulima ndio uti wa mkongo na ndio uti wa maisha.
Sana.
Asante sana mzee.
Asante sana.